Na tumejifunza kwenye nchi mbalimbali, zile zilizoleta mageuzi ya elimu na kufanikiwa na zile zilizoleta mageuzi ya elimu na hawakufanikiwa. Tumechukua uzoefu huo wote, tumefanya kazi hii kwa kushirikiana vile vile na timu ya Zanzibar. Tumekamilisha rasimu ya mapitio ya sera, ina mapendekezo mengi makubwa. Kwa hiyo sasa tunachosubiri na tumeomba ni mchakato wa ndani wa kupitia yale mapendekezo kabla hatujatangaza rasmi na kuwa na mdahalo wa kitaifa wa mwisho, ili mchakato wa maamuzi uweze kufikia ndani ya serikali. Katika hili la sera ya elimu nitadokeza moja. Rais wetu akiwa Zanzibar alisema kazi ya elimu tumeifanya ualimu, kwamba ni kazi ambayo hata mtu akikosa kazi inafikia mtu unasema umekosa kazi zote, hata ualimu umeshindwa kupata, kuonyesha kwamba kwa muda sasa tumekuwa tukiwaajiri walimu bila vigezo vizuri vya kuzingatia. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika mapitio ya sera walimu waliopo tutawalinda. Kutakuwa na mafunzo kazini mengi na tumeshaanza ya kuendelea kuwaboresha wale ajira yao iko salama. Walimu wapya vigezo vimewekwa, tutaviona kwenye sera, mapitio ya sera mpya, mapendekezo kuhakikisha kwamba sio bora walimu, bali tutakuwa na walimu bora wa kuendeleza elimu yetu. Yapo mengi makubwa mazuri, singependa kuyasema kabla hatujakaa na nyie viongozi wetu miaone, ili mtupe ruhusa sasa kuyatoa hadharani kwenye kongamano ambalo tunakusudia kulifanya la siku 3, kujadili hayo mapendekezo tena kabla mwakani hatujaingia kwenye hatua ya kufanya maamuzi. Kwenye upande wa mitaala, Mheshimiwa Makamu wa Rais, tumeenda mbali zaidi na tumefanya vizuri zaidi. Na juzi hapa kamati ya mitaala ilikaa na wataalamu wa TEHAMA kutoka India, walikuja na wenyewe kutoa maoni yao katika elimu yetu tunafanyaje. Siku hizi kuna elimu robotics, artificial intelligence, mambo ya coding, tunaanzia wapi na tunafanya vipi? Mitaala imebadilishwa radical, Mheshimiwa Makamu wa Rais. Sasa kazi ya mitaala kwa kawaida hapa nchini ilikuwa haiji kwenye ngazi ya juu kabisa kwa maamuzi, ni kazi ya kiufundi. Kwa mageuzi haya tumeamua tutaleta vile vile katika ngazi ya juu ionekane na viongozi wetu, alafu baada ya pale ile mitaala itajadiliwa na umma wa Tanzania vile vile kabla hatujaipitisha, lakini sera ikishapita na mitaala yenyewe itapita. Kwenye hilo kwa kweli tumekwenda, matumaini makubwa sana, tunasubiri tu mchakato wa ndani. Sasa katika mageuzi haya, Mheshimiwa mgeni rasmi, yatahusu vyuo vikuu vile vile, na katika vyuo vikuu tunaangalia ubora wa elimu. Ndani ya vyuo vikuu mamlaka kubwa ya kuangalia mitaala ni Senate. Tunaendelea kujadiliana nao ili na wenyewe mitaala iakisi mtiririko ule ule ambao tunaanzia nao chini, kwa sababu huku juu tunazalisha walimu wanaenda kufundisha chini. Hatuwezi kufanya mageuzi chini wakati huku juu hatufanya mageuzi. Lakini hatua mbalimbali tutaendelea kuzichukua katika vyuo vyetu vikuu, Mheshimiwa Makamu wa Rais.